Ya mambo yanayochangia kuwepo kwa mimba za mapema katika mitaa ya Thika. Alijitokeza wakati wa zoezi la usambazaji wa chakula lililofanyika Thika, ambalo lilishuhudia kina mama wachanga 62 wakipokea vyakula na blanketi miongoni mwa bidhaa zingine. Mwanahabari wetu Josephine anatueleza mengi zaidi.
Wanawake wachanga wenye umri wa kati ya miaka 13 na 17 wanasemekana kuvamia mitaa ya Thika, huku wengi wao wakiacha shule, hali ambayo imechangiwa na kupanda kwa gharama ya maisha.
So hii maisha ya siku hizi imekuwa ngumu mpaka wasichana wenyewe kama hawapati chakula nyumbani, then wanaenda kutafuta vitu vingine.
Alfred Wanyoike, mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara wa Thika, wakati wa kusambaza chakula huko Thika, alibainisha kuwa wasichana wengi wamepoteza matumaini baada ya kuacha shule na hivyo kuishia mitaani kama omba omba.
Ungeuliza hata wale wako huko mitaani, watu waache kurandaranda, waende kwa kituo kama hiki mahali wanaweza patikana, kama sasa vile tumewapata hapa, na tunashukuru management hapa kwa sababu imeweza kuwaleta pamoja ili wasome pamoja, wakule pamoja na waweze kushare ideas na vile wanaweza saidika.
Pamela Nyangasi ni miongoni mwa waathiriwa waliookolewa kutoka mitaani na anasimulia masaibu yake mitaani.
Kupata mimba tuliendanga nini? Sherehe ilikuwanga bash. Vile tulienda bash tukakunywanga hii inaitwa karofu. Kukunywa karofu, sasa unaona ukikunywa hiyo huwezi jielewa. Kafanya nikapata ball. Kupata mimba nilikuwa natusiwangwa na sister zangu, nagongwa kila siku juu ya hiyo mimba. Nilikuwa naogopa kukuja huku juu kwa sababu wengine watanichekelea.
Mkurugenzi mtendaji wa shirika la Girl Child Network Mercy Musambi anasema kuna matumaini kwa wasichana, kwani shirika hilo linawafunza wasichana hao ili kuwapa ujuzi utakaowawezesha kuishi maisha bora.
Psychosocial support ni moja ya ile programs tuko nazo za kuhakikisha wale wanasongwa na mawazo sababu ya ile vitendo negative walipitia, wameona pahali pakuja kukaa na kuongea na wengine.
Aidha, alitoa wito wa juhudi za pamoja za washikadau wakuu kusaidia kupunguza idadi za familia za mitaani na kuongeza kuwa hii inahitaji mkakati madhubuti wa kudhibiti tishio hilo. Chichi Josephine, TV47.
Imekuja.